Mtazamaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edwin Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Nataka nikulete neno la Bwana na ujumbe ambao inaendelea ni watoto wa Sunday School hapa kwetu ambaye ndio walikuwa wanahubiri, na hawa watoto walihubiri watoto watatu. Kwa hivyo kila mtoto nampatia nafasi ya dakika 5 na unaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, pokea sifa zote na hata pia na utukufu. Jehova Rabi, tunakuinua mfalme Bwana wa mabwana, tunasema upokee sifa zote na hata pia na utukufu, maana niwe Jehova mfalme Bwana wa majeshi. Tunakabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako Jehova.
Kwa majina naitwa Anzaa Desi Atenya, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu. Kitabu cha Isaia mlango wa 61 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Isaia 61 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba kilio chako kinaenda kufika mwisho na ahadi zako zinaadia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu, akanituma niwaletee wanaokandamizwa habari njema, niwahutubie waliovunjika moyo, niwatangazie mateka kwamba watapata uhuru na wafungwa kwamba watafunguliwa. Amenituma niutangaze mwaka wake wa neema na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi. Niwafariji wote wanaomboleza, niwape wale wanaomboleza katika Sioni taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezi, vazi la sifa badala ya moyo mzito, nao wataitwa mioloni madhubuti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli walikuja wakapitia magumu, wakapitia machungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakapitia maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini Jehova akakumbuka ahadi yake ambayo alitengeneza na watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama siku ya leo una ahadi Jehova alikupatia, akakuahidi ndoa, akakuahidi gari.
Hey.
Oh my God, naye lazima Jehova anaenda kutimiza, manake anakumbuka ahadi yake.
Yes.
Ako na nguvu na ako na uwezo wa kukuonekania siku ya leo. Maadui wa wana Israeli walifika mahali wakaona kwamba Mungu wao amewaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakauliza Mungu wenu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe vile siku ya leo unaulizwa Mungu wako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umepitia magumu, umepitia machungu, umefinyilika kimaisha, lakini Jehova anasema oh my my my, anaenda kukumbuka ahadi yake, anaenda kukumbuka ahadi yako, anaenda kuribashanda, anaenda kuraikontari naye, maanake ni Mungu mweza yote, ako na nguvu na ako na uwezo wa kukutana na mahitaji yako.
Yes.
Oh Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mwenyezi Mungu. Katika kitabu cha Luka kulipatikana mwanamke mmoja ambaye alikuwa anajulikana ni mwanamke mwasherati. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akaalikwa na mfarisayo mmoja ambaye alikuwa anaitwa Simeoni. Huyo mwanamke akakuja akanyenyekea machoni pa Jehova, akalia machozi mengi na Jehova akamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo yule mwanamke amechukua bwana yako, siku ya leo anaenda kunyenyekea, anaenda kutubu, maanake Jehova amekuja siku ya leo, anaenda kutimiza ahadi yako ndani ya maisha yako.
Yes. Yeah.
Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni maneno magani umenenwa, my God, siku ya leo Jehova anaenda kuonekana, anaenda kushuka, maanake ni Jehova aishie milele.
Yes. Yes. Yes.
Haijalishi my, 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 haijalishi ni mara ngapi umejaribu kufanya biashara yote ikianguka.
Yes. Yes. Yeah.
Oh my God, lazima Jehova anaenda kukutana na mahitaji yako siku ya leo.
Yes. Amen.
Mwenyezi Mungu akaambia Isaia, enenda uambie wana Israeli kwamba naenda kuwainua, naenda kuwabariki, maana mimi ni Mungu ishiye milele, nimekumbuka ahadi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kilio umeishi ukilia miaka mingi, Baba anaenda kuibadilisha, anaenda kuibadilisha siku ya leo kwa furaha ndani ya maisha yako, maana amesema anatuvalisha taji, si taji ya kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Maikonzari baboya, maikonzari naye. Usilie tena, usifike mahali usikie umefinyika. Mungu ako na nguvu na ako na uwezo wa kuonekania.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu akaambia Isaia, Enenda utie watu wangu moyo, kama vile siku ya leo Jehova amenipatia neno la kutia moyo mama uko mahali hapa, ya kupatia nguvu, kuonyesha kwamba not all is lost. Umeachwa ndio na mume, umekataliwa na familia, lakini Jehova hajakukataa. Yeye ni Mungu ya yatima, yeye ni Mungu ya wajane.
Ndio. Yes. Ndio.
Anaenda kutana na wewe, anaenda kuvuta machozi naye, maana ni Mungu ishiye milele.
Yes.
Usilie tena, usifaidike tena, usiulize Mungu maswali, mbona Mungu hauniinui, mbona Mungu haunibadilishi. Siku ya leo shukuru Jehova Mungu aishiye milele, na Mungu anakubariki. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikufe moyo mama, usiseme ati sasa nitatoka kanisa, maana watu wengine wamehudumiwa, wameinuliwa na mimi sijaona tofauti. Simama na Jehova, na uambie Jehova kama neno lako liishie milele. Umesema utanivuta machozi na ahadi yako inaenda kutimia. Haijalishi ahadi imekaa miaka ngapi, haijalishi ijatimia, Jehova anaenda kuitimiza, maana amekiri na amenena. Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina anaitwa Jane, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo neno lasema, naagiza moyo wangu kutojitia unajisi na kusimama na utakatifu. Tufungue kitabu cha Danieli 1:8. Lakini Danieli aliamua kutojitia najisi kwa kula chakula bora cha mfalme na kunywa divai yake. Kwa hiyo alimwomba towashi mkuu amruhusu asile vitu hivyo na kujitia najisi. Basi Mungu akamjalia Danieli na kumpendelewa na kumhurumia na Ashpenazi towashi mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kutangazia siku ya leo usimame na Mungu ali hai. Bwana apewe sifa. Danieli aliamua kutojitia unajisi kwa chakula cha mfalme, kwa divai ya mfalme. Ni wengi mmefungwa, ni wengi mmefungwa na watu wengi wako na pesa. Mnasema ni heri nifanye hii nipate pesa, ni heri nifanye hii nipate gari. Katika kitabu cha Danieli tunaona Danieli ako hapa wakiwa Meshach, Abednego na Shadrach. Wanasema wapewe mtama na maji wanywe, na baada ya siku 10 waje watazame. Mungu apewe sifa, Mungu apewe sifa kanisa. Baada ya siku 10, baada ya siku 10 walipoenda kutazamwa na mkuu wa matowashi, walionekana wakiwa mara 10 zaidi ya kuliko wengine. Siku ya leo na kutangazia kwa maisha yako, utaonekana mara 10 zaidi ya wachawi, zaidi ya wao wanakufunga, zaidi ya ambao wanakudharau.
Yes.
Mungu apewe sifa.
Yes.
Mairi makayanja riba bozaya, ninakutangazia siku ya leo, ninakutangazia wewe ambao umedharauliwa, wewe ambao umekosa mtoto, wewe ambao umetengwa kwenyu, utakuwa mara 10 zaidi ya kualiko.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Mungu apewe sifa.
Yeah, yeah, yeah.
Hey! Oh my my. Tunaona mfalme akisema tarumbeta itakapolia kila mtu ainame iabudu. Mungu apewe sifa, Mungu apewe sifa.
Oh yes.
Ninaona vijana watatu wanasimama na kusema hatutakubali kuangusha Mungu wetu, hatutakubali kuinamia sanamu, tumdharau Mungu wetu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio.
Yeah. Makayanta. Tarumbeta inapolia kila mtu anainama. Meshach, Abednego na Shadrach wanasimama na kusema tunamtukuza Mungu aliye hai, Mungu ambaye hawezi shikwa na mikono ya binadamu. Mungu apewe sifa.
Yes, ndio.
Mfalme anaenda anaambiwa, mfalme ametuagiza tuinamie sanamu yako. Kuna vijana watatu ambao wamesema hawatainamia, ambao wamesimama wima, wengine wakinama. Mfalme anaagiza waletwe. Sema siku ya leo ninaenda kusimama na Mungu wangu.
Siku ya leo naenda kusema
Apewe sifa. Rimakayanja riba bozaya.
Makatoko Zaya.
Hey.
Oh yes.
Wanapoletwa kwa mfalme wanasema Mungu wetu aliye hai atatupigania.
Ndio.
Mungu apewe sifa.
Hallelujah.
Hey, hey.
Yes.
Mfalme anapoagiza moto uwashe mara saba, Mungu apo sifa. Na kutangazia siku ya leo, shetani anaenda kujichanganya, waganga wanaenda kujichanganya, wachawi ambao wamekuroga wanaenda kujichanganya.
Ndio. Yes.
Hawajui nambari 7 ni ya Mungu. Mungu apo sifa.
Ndio.
Hawatambui nambari 7 ni kualika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apo sifa.
Yes.
Yay!
Yes.
Moto unawashwa mara 7. Mfalme bila kujua ni Mungu anaalika, anasema watupwe ndani. Moto unawaka ambako unachoma ambao walikuwa wameshikilia Meshach, Abednego na Shadrach. Amen. Amen. Wamefungwa miguu, mikono, kila mahali, hawawezi kutembea. Lakini nakuambia Mungu wetu ambako hai hawezi katuachilia. Shetani asimame apange mipango yake, ni lazima Mungu ataifanyia about time. Praise God. Wamefungwa, wako katika moto na umewashwa mara 7. Amen. Malaika anashuka, kwa maana nambari 7 ni kualika uwepo wa Bwana. Malaika anashuka, wanaanza kuzunguka moto ambao uliwashwa uangamize. Mfalme anauliza, nimeweka watu watatu, mbona naona wanne? Wanapotolewa, mfalme anasema ya kuwa Mungu wao ni mkuu, kwa maana hakuna moshi walikuwa wananuka, nywele yao haikuwa imeguzwa, mavazi yao ilikuwa as white jinsi ilikuwa, hakuna lolote lilikuwa limefanyika. Mungu apewe sifa. Umepangiwa mengi, umepangiwa uingie kwa gari ukufe, lakini nakuambia gari itaanguka, izunguke mara 7 na utoke ukiwa mzima. Amen.
Yes.
Ninakutangazia, umepangiwa mipango uangamie, lakini nakwambia unafanyiwa mipango about time. Amen.
Yes.
Amen.
Haleluya! Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Kwa majina najulikana kama Brian. Nimeokoka na Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo neno inatoka katika kitabu cha Zaburi mstari wa 27, Psalms chapter 27 verse 1 na kuendelea. Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu na wokovu wangu, ni nani nitakayemwogopa? My topic of today ninasema ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu kuna usalama. Maadui zetu wote wanaenda kuanguka. Hallelujah. Hujakuja by mistake, you are on the right choice. Praise God. Ambia mwenzako siku ya leo uko hapa kwa sababu ya Mungu. Ukiwa ndani ya Yesu kuna usalama. Nami nimekaa nikiamini, nimetafakari hii neno siku ya leo, nikaangalia kwenye Biblia inaniambia ya kwamba wakati umekaa ndani ya Yesu, hata kama mishale zitaangalishwa kwako, kuna Jehova amesimama na wewe. Haijalishi ni mangapi watanena, haijalishi ni mangapi wataongea, kuna Jehova anaishi. Huyu Mungu tumuishie milele. Hakuna silaha yoyote watajaribu kuingia nawe, hakuna silaha yoyote watanyosha ndani ya maisha yako. Haleluya! Siku ya leo nasema, wewe baba umekuja hapa, ewe mama uko hapa, siku ya leo kuna Mungu aishie milele.
Hallelujah. Yes.
Na wakati umekuja Jesus Winner, uko mahali panafaa. You are not by mistake. This is your place. Your blessings are here.
Yes.
Let me tell you today, usidanganywe na yoyote. Simama na huyu Jehova amekubali kutembea nawe. Ukiwa ndani ya Yesu, hakuna silaha yoyote itakayenyoshwa mbele zako. Hakuna silaha yoyote watakayonyosha mbele zako. Haleluya!
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Mstari wa pili, waovu wakinishambulia na kutaka kuniangamiza, hao wapinzani wangu watajikwaa na kuanguka.
Yes.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Siku ya leo ninapewa hili neno, niletee huyu mama ako hapa, huyu mtoto ako hapo, huyu mzee ako hapa. Siku ya leo maadui zako wanaokuwa kinyume na maisha yako, siku ya leo wanaenda kujikwaa na kuanguka. Oh, haleluya!
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili neno linasema yoyote aliye ndani ya Yesu, ndani ya hili safina tunaelekea mbinguni. Usibangaizwe na watu, usidanganywe na watu.
Ndio. Yes. Yes.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili neno linanifurahisha. Ninapotafakari hili neno, ninaliona ya kwamba linasema siku ya leo, silaha yoyote ambao maadui zako wanajaribu kuinyosha mbele zako, silaha yoyote wanatupa magonjwa mbele zako, wanasema familia yenu itaendelea, wanasema wewe Kinuthia, ati gari haitaingia kwenu, ati wanasema utapata mtoto, ati wanasema watoto wako hawatasoma. Huu siku ya leo ninatangazia shetani na maajenti wake hawana uwezo.
Yes. Yes. Ndio.
Tumesimama.
Yes.
We are at verse 3. Hata jeshi likinizunguka, moyo wangu hautaogopa kitu.
Ndio.
Hata nikikabiliwa na vita, bado nitakuwa na tumaini.
Yes.
Oh, thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Siku ya leo ninasema ya kwamba yoyote aliye kinyume na maisha yako, kuna Jehova, kuna Jehova, kuna Jehova.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Hey, hey, hey.
Oh my God, siku ya leo, oh my, ninasema yoyote alikuja akuangamize wewe uliye hapo na wewe mwingine, siku ya leo unabarikiwa.
Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. Yes.
Siku ya leo utainuliwa.
Yes. Ndio.
Siku ya leo maadui zako wanakuinamia.
Ndio. Yes. Ndio.
Siku ya leo haijalishi ni mangapi wamenena.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Siku ya leo walienda kwa waganga, wakaenda kwa wachawi, ndiposa wakumalize.
Yes. Preach it. Ndio. Yes.
Lakini leo, lakini leo unapata nguvu na uwezo kutoka kwa Mungu.
Leo. Leo. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Asante.
Glory to God.
Yes.
Tutatembea kama wafalme.
Yes.
Hatutaangalia silaha, hatuangalii maadui zetu, kwa kuwa tuko na Mungu.
Yes. Ndio.
Jesus Winner, tuna Mungu. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Siku ya leo haijalishi wameenda kwa waganga, wakifanya hivyo siku ya leo uganga yao inawamaliza wenyewe kwa wenyewe.
Siku ya leo. Ndio. Yes. Ndio.
Oh my my.
My, my, my.
Siku ya leo ninaona mbingu zimefunguka.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu mkono wa kulia anasema, watoto wangu, njooni mbarikiwe.
Ndio. Yes. Yes.
Muko tayari leo kupokea kibali ya Mwenyezi Mungu siku ya leo?
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Tuko na nguvu na uwezo ya kunyamazisha maadui.
Yes. Ndio.
Watakupeleka kwa uganga wakuangamize, lakini unaposimama na Yesu, unaposimama na Yesu, oh my God, umekaa ndani ya Yesu, Jehova ako nawe.
Ndio. Ndio. Yes. Yesu. My, my, my. Yes.
Oh my my, siku ya leo chukua nguvu na ufunguo.
Ndio.
Riboshanu.
Oh my my, hutaingia ndege, we ni sonko wa masonko.
My. Ndio.
Mstari wa 4, jambo moja nimemwomba Mwenyezi Mungu, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Baba siku zote za maisha yangu, niuone uzuri wake Mwenyezi Mungu na kutafuta maongozi yake hekaluni mwa Bwana.
Yes. Yes. Ndio.
Wakati nimezingirwa na maadui zangu, hakuna mahali nitaenda. Nimekabwa na maadui wote hapa. Kuna huyu hataki kuona nikiendelea, kuna huyu anakuzuia kupata mtoto, kuna huyu anaenda kwa waganga, kuna huyu mwingine anakataa uende ng'ambo, kuna mwingine anakufunga usije ukabarikiwa. Siku ya leo tunaitisha fire, mali inatoka kila mipango ya ibilisi muovu.
Yeah. Fire. Moto. Yes. Good touch.
Haleluya, haleluya.
Yes. Hallelujah.
Adui zako hawana uwezo, wewe uko na nguvu ya kufungua kila ufunguo.
Yes. Ndio. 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 Hey.
You are the master key.
Yes.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Unabarikiwa siku ya leo.
Ndio. Yes.
Una mtoto, tabiria tumbo yako, itisha nguvu zako.
Yes. Sante Yesu. Yes.